Tabia za ajabu ambazo huwa anazifanya, aidha akiwa peke yake au akiwa na kikundi cha watu. Tabia hizi tatu ni tabia za ajabu ambazo watu wakimya tu hupendelea kuzifanya, na karibia wote wanaingiliana hizi tabia. Ni zipi hizo? Let's go. Tabia ya kwanza ya ajabu ni kujifanya hawajakuona. Watu wakimya watafanya kila liwezekanalo ili kuepuka mazungumzo ya muda mfupi. Huwa hawapendi mazungumzo ya muda mfupi kama vile mambo vipi, uko wapi siku hizi, naona umeadimika, huonekani. Stori hizo wao hawazipendi. Hivyo kama watakuona njiani au sehemu yoyote ile, watajifanya kama vile hawajakuona ili kuepuka mazungumzo kama hayo. Hii haimaanishi kama ni wakorofi, hapana, ila hawajajua stori gani waanze kupiga na wewe. Kwa hiyo wanaona kuliko kukutana na wewe bora tu wakukwepe. Na kama itatokea wewe ndo wa mwanzo kuwaona, basi watajifanya kukuchangamkia, kukuchekea kama vile hawajakuona mwanzo, kumbe walikuona zamani tu kabla yako. Tabia ya pili ambayo ni ya ajabu watu wakimya wengi huifanya, basi ni kuchunguza watu. Ingawa watu wakimya hawapendi kujichanganya na watu, lakini wanapokuwa na watu katika kikundi kama vile maskani, ofisini, kibarazani au sehemu yoyote vile, huwa wanapenda sana kuchunguza watu na kuangalia jinsi wanavyozungumza. Huwa wanapenda sana kuona jinsi watu wanavyozungumza, wanavyojibizana, na kwao huwa ni kama vile burudani. Kwa hiyo ni tabia moja ya ajabu sana. Wao wanaweza wasichangie chochote, wakaangalia tu, huyu kawazungumza hichi akamjibu hichi, kajibu hichi, kazungumza hichi. Basi huwa wanatulia na kuwachunguza watu wanapofanya vitu kama hivyo. Tabia ya ajabu ya tatu ya watu wa kimya basi ni kutokupokea simu. Watu wa kimya wanapendelea sana kuwasiliana kwa njia ambazo zitawapa muda wa kufikiri kabla ya kujibu. Mfano kama vile message, email na kadhalika, au voicemail. Unatuma voice baadaye na yeye aweze kukujibu, lakini hawapendi simu za moja kwa moja. Hivyo wanaweza kuiona simu inaita lakini wasipokee. Baadaye kwa huko wakaja kutumia message wakwambia, nimeona missed call yako, ulikuwa unasemaje? Ila ukimpigia anaweza asipokee tena, au anaweza kukwambia kwamba ana kazi, utume message. Hivi ndivyo ambavyo wenyewe wanajisikia, hawapendi kuzungumza moja kwa moja ili tu wapate muda mzuri wa kufikiri. Hizi ndizo tabia tatu za ajabu ambazo watu wa kimya hupendelea kuzifanya. Wewe kama mtu mkimya, tabia gani ambayo huifanya sana katika hizi tabia tatu? Tuambie hapo chini kwenye comment. Je, kuna tabia nyingine ambayo unaijua?